Tukiendelea taarifa hizo kwamba ushindi wa Kelena Ole Nchoe kama mwenyekiti mpya baraza la wazee la kaunti ya Narok umepingwa na Kasaine Ole Leshoo anayedai kuwa uteuzi haukuwa na uwazi. Awali wajumbe kutoka maeneo sita ya uwakilishi bunge waliwasili katika uga wa William Ole Ntimama mjini Narok kwa shughuli ya uteuzi. Mfumo wa kura ya siri uliotumika na Ole Nchoe kuibuka mshindi na kura 59 dhidi ya Kasaine aliyelamba vumbi kwenye shughuli iliyosimamiwa na maafisa wa IEBC. Francis Nosal, mwenyekiti anayeondoka na ambaye alijiondoa kutoka kinyang'anyiro hicho, alimpokeza katiba Ole Nchoe huku wafuasi wake wakishangilia.
Lazima aende kotini sababu democracy, lazima tufuate democracy kulingana na haki ya kila mtu, sababu wakati ilikuwa tunachagua delegate, DC akaweka hiyo watu ni idadi ya watu ni watu ngapi katika delegate, lakini watu ya siasa amenyima watu, inafuruka mpaka mkutano unaharibika.
Council hii naomba tujenge mpaka iwe Council of Elders ambayo itakuwa number 1 katika Kenya. Maana ndio tutatambuliwa pia na serikali na ndio wataweza kutupatia mgao yetu.
Na njoo ataweza, kwa sababu wakati yote jamii inasumbuliwa amekuwa na sisi na hawa wazee wengi. Hiyo amethibitisha kwamba ni mtu ambaye anaweza kuaminika na hanunuliwi.